Niambie.
Eh?
Na mmeinogesha na Kiingereza sasa hivi inaitwa TRA.
Gusa
TRA.
Sawa.
Haya, niambieni bwana.
Ali, tunaona mipango imeanza kuelekea mchezo wa kimataifa dhidi ya TP Mazembe. Pengine labda maandalizi yakoje na nyinyi kama uongozi mmejiandaa?
Maandalizi yanakwenda vizuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Leo ni siku yetu kwa mujibu wa programu ambayo CAF wametoa ya klabu yetu ya Yanga kufanya mazoezi kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, na tumekuja hapa kufanya mazoezi kwa ajili ya kujiandaa na mchezo huu. Kwa upande wa uongozi kila kitu kiko sawa. Kwa upande wa technical bench ziko detail ndogo ndogo hizi ambazo wanazimalizia kwenye uwanja wa mazoezi. Pati iliyobakia ni pati ya mashabiki na wanachama wa klabu ya Young Africans, na wao kutekeleza jukumu lao kama tiketi kwa wingi kuja hapa Benjamin Mkapa. Tunafahamu Young Africans ina mashabiki zaidi ya milioni 30, lakini kwa Jumamosi tunahitaji mashujaa 60,000 tu wa kuja kuzipambania pointi tatu hapa Benjamin Mkapa. Kwa hiyo tuwaambie mashabiki wa chama klabu yetu Young Africans wajitokeze kwa wingi sana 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 siku ya Jumamosi, kwa sababu hiyo unayosikia huko gusa achia twende kwao inatokana na vibe yao. Imagine vibe hiyo inapigwa alafu Benjamin Mkapa imejaa namna hii, hakuna mchezaji atasimama, watakimbia, watagusa, wataachia, wataenda kwa Mazembe. Na uzuri kwa sababu ni mechi ya kimataifa, mguso wako ni tofauti na ule mguso mliouona kwenye ligi. Huu utakuwa ni wa international zaidi.
Unakuwaje?
Utauona sasa Jumamosi, sio kama nikafungua siri za watu hapa. Lakini mguso wa Jumamosi na jinsi itakavyoachiwa kwao utafika kwa staili tofauti kabisa ndugu yangu. Hatutafika hivi tulivyoona kwenye ligi, tutafika nini? Tutafika kwa staili tofauti kabisa Jumamosi hapa.
Hali ya wachezaji ikoje? Lakini pia tunamuona ya Kouassi hapa hayupo, na hali nyingine labda ya wachezaji
Wachezaji ambao wana majeraha tushatoa taarifa yao, especially Chama, lakini pia Kouassi Attohoula Yao. Tulishawaambia watu hao wako 50-50 kuja kucheza hii mechi kwa sababu ya majeraha ambayo yanawakabili. Chama ana jeraha la mkono, Kouassi ana jeraha la goti. Daktari anaangalia kuna possibility za kuweza kulazimisha, lakini sisi hatuna umaskini huo wa wachezaji. Mchezaji akiwa na maradhi basi tutampa nafasi mtu mwingine, kwa sababu timu yetu ni pana, ina uwezo mkubwa, atacheza mwingine na tutapata matokeo mazuri. Kwa hiyo hawa waliokuwa hapa ndio ambao tunawatuma kwenda kufanya kazi mbaya, kazi ya kiume, kazi ya roho mbaya Jumamosi Benjamin Mkapa.
wao wanauzungumziaje mchezo baada ya kutoka sare na Mazembe?
Wachezaji ya ametosha huyo.
Sirudi basi.
Mwishoni nitapiga mwishoni. Wachezaji wote kuzungumza nao, Bwana Mwenyezi Mungu awajalie afya njema, awajalie uhai, Jumamosi waje hapa wote. Yaani kinachonifurahisha mimi ni kwamba hawa wachezaji wana utayari wa kwenda kupambana. Kuna wachezaji kuwa fit alafu na kupata utayari. Hawa tayari wana utayari wa kwenda kupambana kupata pointi tatu. Hakuna tunachokitafuta sisi Jumamosi zaidi ya ushindi, ndugu zangu waandishi wa habari. Hatuna option nyingine Jumamosi. Jumamosi kwa Yanga, matokeo ambayo tunatafuta hapa ni ushindi. Kwa hiyo kutoka dakika ya kwanza mpaka dakika ya mwisho mtaiona Yanga inatafuta ushindi Benjamin Mkapa.
Hesabu zilizokuwepo ni alama 3 kama ulivyoweza kufahamisha, lakini tukiangazia TP Mazembe nao hesabu zao ni alama 3 ikiwa ni uwanja wa ugenini. Hii haileti ugumu wowote, maana tukiangalia msimamo wa kundi bado na nafasi ya kupata.
Ugumu wa mchezo uko hapa. Mazembe na yeye anakuja hapa, ni pumzi yake ya mwisho. Na yeye anakuja kupambana hapa, liwalo na liwe. Unajua mechi ya liwalo na liwe? Ndio hiyo. Na yeye anajua akifungwa shughuli yake inakuwa imemalizika. Na sisi hivyo hivyo, kwamba tukipoteza kwa Mazembe shughuli imemalizika. Sasa faida iko wapi? Faida ni kwamba sisi tutacheza nyumbani, na ndio maana tunawaomba mashabiki wa Young Africans waje watumie faida. Mazembe alikuwa na mechi Kongo, akatumia faida hiyo, mashabiki wao wakaja, tukapambana tukapata sare. Kwa hiyo nafasi na sisi kutumia faida ya uwanja wa nyumbani. Na hivi tena ndugu zangu wana Yanga, ligi imesimama mpaka mwezi wa 3. Yaani kimsingi hapa kuna mechi mbili tu za Yanga. Sasa imagine utakaa miezi miwili hujaiona gusa achia twende kwao. Unaweza ukaumwa. Kwa hiyo ni bora ukaja hapa, sababu dozi za kimataifa tutaziongeza kwa kiwango kikubwa sana kuhakikisha anayekuja kulipia mechi yake Jumamosi ana enjoy kwa muda mrefu. Kwa hiyo hii si mechi ya kawaida, ni mechi nimekwambia hapa ya kufa na kupona, na kwa Mazembe ni mechi ya liwalo na liwe. Yaani wao wakija hapa ni either watufunge au tuwafunge warudi kwao. Ndio mechi stand situation yake ipo hivyo.
Na wanatarajiwa kufika lini?
Mazembe wanafika leo saa 12. Watawasili leo saa 12.
Na ikiwapendeza mwende mkachukue habari pale wakifika na waweze kuwajuza ya kwao, lakini cha msingi sisi tunawasubiri hapa Benjamin Mkapa. Na nitumie fursa hii kuwaambia wanachama na mashabiki wa Young Africans, tuje kiungwana Jumamosi, tuje kiungwana Jumamosi. Wewe bwana, wewe. Wewe bwana ni kiongozi wa nini wewe? Ni mwandishi? Ni mwandishi wa media gani? Eh? Tumetangaza hapa dakika zenu zimeisha za kushoot she. Ah, sasa samani hiyo ndio nakufuta hiyo clip. Fute hiyo rekodi. Sio kama ni mkongomani umejipechopeka ufahamu mwandishi kwa ujana yako, ifute bana hiyo.
Unaogopa kwani?
Ah, sasa hivi tunaogopa. Bana. Hebu njoo simamia afute hiyo clip hiyo rekodi. Huyu bwana huyu. Huyu. Mechi kwa mechi sasa mimi simuelewi tena mzee. Afu
Ali, tunakumbuka mara ya mwisho Prince Mpumelelo Dube aliamka pale katika dimba la kule Lubumbashi. Huku sasa mchezo unakuja na sasa hivi mnasema amerudi kwenye fomu, hat-trick katikati amepiga hapa.
Yeah.
Pengine labda Prince mwenyewe kuna lolote amekupenyezea?
Hapa ingekuwa tu muda wenu unatosha nyewe vizuri leo, ningewaletea hapa aje azungumze Prince Dube. Nimwambia lazima uzungumze sasa, uwape watu ujumbe. Lakini kubwa yeye kama ambavyo kina Baka wanasema, yani kila mtu kama wewe mwenyekiti, waambie tu wana Yanga waje, alafu igusa achia walioishuhudia kwenye ligi, tunakwenda kuibadilisha kidogo, inakuwa kwenye level international.
Inaitwaje?
Level ile gusa achia twende kwao. Sasa ni ki-international, yani ni kimataifa zaidi. Kwa hiyo hiyo sio mguso wa nyumbani. Huu ni mguso ambao hata wazungu watashangaa wakiuona. Nilikuwa nagusia engo mashabiki wa Yanga kuja kiungwana Jumamosi. Sisi tuna sifa ya uungwana. Sifa ile ya kung'oa viti, kupiga watu ni sifa ya kihuni inayomilikiwa na timu za kihuni. Sisi Yanga sio timu ya kihuni, ni timu ya waungwana. Kwa hiyo niwaombe sana wana Yanga tuje kwa wingi, tuje hapa Benjamin Mkapa, tuje tuishangilie timu yetu. Basi sisi kama hasira tuko nazo ni hasira za pointi tatu. Kwa hiyo tuje tushangilie kiungwana, kistaarabu, asirushe mtu hata chupa hata moja. Chupa ni kwa ajili ya maji kunywa, tulia uenjoy ball. Tulia ufurahie ball. Hata akija mpinzani akakukwaza, mwambie mimi hasira yangu na wewe anaimaliza Pacome pale kwenye pitch. Wala mimi sitakugusa. Fanya mambo yako, lakini chuki yangu na wewe ataichukua Prince Dube, atakwenda kuifanya pale kwenye pitch. Kwa hiyo niwaombe sana wana Yanga tuje kiungwana, kistaarabu, na asitokee mmoja katika sisi akawasha labda fataki, sijui akafanya nini. Hapana, vitu hivyo haviruhusiwi. Tulinde hadhi ya timu yetu, tulinde pia burudani ambayo unaipata. Sababu ukifanya vitendo hivyo unaweka timu yako kwenye hatari ya kucheza mechi bila mashabiki. Wote mmeshuhudia sasa hivi CAF imekuwa wakali kweli. Timu nyingi sasa hivi Afrika zinacheza mechi bila mashabiki kwenye viwanja vyao. Kwa hiyo tusiingie kwenye huo mtego, tuje kiungwana, tu enjoy ball, tufurahie, tupate point tatu inshallah, turudi nyumbani tukashangilie.
Hamuna visasi nyinyi.
Hapana. Sisi kama tuna kinyongo ni dakika 90. Tutakufunga hapa, tukishakufunga tunaondoka nyumbani na furaha. Hatuna mambo ya kupigana pigana Yanga kabisa, wala hatuna rekodi hiyo. Na wana Yanga ni waombe kila mmoja akawe balozi kwa mwenzake, mwambie tunakwenda kupata burudani, tunakwenda kuenjoy timu yetu leo. Hakuna mambo ya fujo kabisa hapa Benjamin Mkapa. Kwa hiyo tuwaambie na wale wa Kongo ambao wamesafiri kuja hapa, Wakongo ambao wanaishi hapa, Wakongo wengine wa kukodi, Wakongo wengine wa kudownload, tunawakaribisha wote Benjamin Mkapa waje.
Jikui
Kama kuna kitu wanahisi Yanga watawafanyia, hicho kitu kipo nayo dakika 90 hapo kwenye pitch. Hasira zetu tumemtuma Stephane Aziz Ki akazibebe na azitoe hapa Benjamin Mkapa Jumamosi, watu wapate kufurahi.